Bwana Yesu asifiwe tena. Karibu tena katika kituo chako bora cha matangazo cha Barikiwa TV. Nami ukutane nami Pastor Mgendi ambaye nakusogezea tena karibu somo bora ambalo litakufikirisha zaidi katika mambo ya kiroho na kukusogeza karibu na msalaba wa Kristo. Na siku ya leo tutakuwa na somo zuri ambalo linasema hata lini utaacha utoto wa kutaka kumwibia Mungu na kuweza kumkopa Mungu au kuwa na fikra za kuonesha kwamba Mungu naye anakopwa katika mambo fulani fulani na kusema pengine wakati fulani utamrudishia. Ni katika habari ya uwakili wa Mungu, stewardship of God. Somo la uwakili la Mungu, kwa nini anatakiwa aweze kuwa pamoja nasi, lakini pia vile vile uwakili wa Mungu sisi na vitu vyote ni mali ya Bwana. Katika kitabu kile cha Mwanzo 1 mstari wa kwanza anasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu ndiye mmiliki wa kila kitu aliyeumba, ndiye anayemiliki vitu vyote. Sasa swali langu ni hili, we ambaye kimsingi mara kadhaa unakuwa ukifanya mambo fulani ya kujidanganya nafsi yako na kuonesha utoto wa kiroho, utoto ambao kimsingi umeshatukumba wengi na jamii ya watu wengi ambao tunasema tunamwabudu Mungu, tukisema kwamba tuna uwezo tu wa kutoa sadaka au tuna uwezo tu wa kutoa zaka peke yake. Lakini pia kuna wengine ambao kimsingi wanaamua kutokutoa vyote. Lakini kuna watu ambao wanajidanganya nafsi zao wakisema kwamba wana uwezo wa kumkopa Mungu na kisha baadaye watamrudishia. Lakini hiyo hali huishia hivyo hivyo, na mwisho wake anatumia fedha yote, na mwisho wa siku anakosa kabisa hata cha kumrudishia Mungu. Sikiliza mpendwa, katika Zaburi 24 mstari wa kwanza anasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Lakini natamani tujifunze kitu kimoja pia hapa, nini maana ya uwakili? Na ukielewa nini maana ya uwakili, hautakuwa na akili za kuweza kumjaribu Mungu katika bali ya kumuibia, alafu unaamua pia kuwa na akili nyingine ya kumkopa Mungu. Hivi kweli mwanadamu anaweza kumkopa Mungu kisha alafu akamrudishia baadaye? Hivi inawezekana hilo? Jiulize na ujijibu. Na uhakika wa hili jambo ni kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaweza akamwibia Mungu. Maana ya wakili ni mtu aliyepewa dhamana juu ya mali ya mtu mwingine. Kumbuka hili katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 28 hadi 31 utasoma hapo kwamba Mungu muumba alitukabidhi mali yake ili tuitunze kwa utukufu, tena na utukufu wake mwingi. Lakini pia vile vile manager, stewardship administrator ambaye ni wakili huyu anatakiwa kufanya haya. Lakini wakili unaonyesha mahusiano makubwa kati ya Mungu na mwanadamu, yani God as owner and money as managers. Mungu ametuweka sisi kuvisimamia vitu vyote tulivyo navyo katika maisha yetu. It is a divine trust. Sifa kuu za mawakili ambao Mungu anatafuta. Sifa kuu za mawakili ambao Mungu anatafuta, wale ambao kimsingi hawana utoto wa kiroho wa kuweza kumkatalia Mungu kumrudishia vilivyo vyake. Maana Mungu anatoa, lakini anapotoa anaamua kukupatia kama mtoto wake. Anatamani kupima imani yako na kupima namna ambavyo ulivyo mwaminifu hata kwa vidogo na hata vile vingi. Na kimsingi unavyokosa kuwa mwaminifu katika vingi na vile vichache ambavyo Mungu anakupatia, Mungu anakuonesha kuwa wewe ni mtoto ambaye si mtoto wa shukrani na wala si mtoto ambaye unaweza kuhimili kile ambacho anakupatia. Mawakili waaminifu na mawakili wenye busara. Mawakili mwaminifu ni yule anayetambua kwamba yeye ni vitu alivyo navyo na mali ya Mungu. Pia huishi na kutumia vyote kwa ajili ya Mungu. Yaani anatambua kwamba yeye ni moja ya vitu na vile vitu ambavyo alivyo navyo ni mali ya Mungu, ni moja ya vitu na vitu alivyo navyo pia yeye naye pamoja na hivyo vitu vyote ni mali ya Mungu. Lakini wakili mwenye busara huilinda mali ya bwana wake, tena huilinda kwa nguvu na kuendelea kuizalisha na kuzaa matunda mpaka bwana wake atakapokuja wakati, na hakati tamaa na ni mvumilivu, anawajibika kwa mali ya bwana wake. Katika kitabu kile cha Luka 12 mstari wa 42 hadi mstari wa 48 na kitabu kile cha Mathayo 25 mstari wa 14 hadi 30, wale watumishi waliopewa talanta. Hagai 2 mstari wa 8, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Katika kitabu kile cha Matendo mstari wa Matendo 17 mstari wa 25 anasema, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi yangu, asema Bwana. Sisi sio wamiliki wa maisha yetu na vitu vyetu. Mungu ametuweka kuwa mawakili wake katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa kwanza na wa pili. Mtu anatuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inahitajika au inahitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Ya muhimu ni hii: wakili mwema anafanya mambo yote kwa faida na heshima na utukufu wa Bwana wake. B. Maeneo yetu ya wakili ambayo Mungu ametupatia. Uwakili wa muda wetu, hilo ni jambo moja ambalo Mungu ametupatia ili kuweza kulitumia. Na kimsingi mara kadhaa hatujui kwamba uwakili umejengwa katika vitu vingi. Wengi wanadhani kwamba uwakili ni kurudisha zaka na sadaka tu peke yake, na unaposhindwa kutumia muda wako vizuri, kimsingi ni hivi, ni kana kwamba unaamua kutokutumia kile ambacho Mungu amekupatia vyema. Kwa hiyo atakudai, kuna wakati atakudai, na hata hivyo utakitolea hesabu. Muda ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu muda ukipita umepita, haujirudii tena. Tunapaswa kutumia muda wetu vizuri kwa utukufu wa Mungu. Pia tunahitaji kutumia muda wetu vizuri kwa ajili ya huduma, kazi, familia, masomo. Katika kitabu kile cha Petro wa kwanza, kitabu cha Petro wa kwanza 4 na ule mstari wa pili, na Wakorintho ule ya kwanza, mstari wa Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 31, na kitabu kile cha Efeso 5 mstari wa Efeso 5:15 hadi 6 hadi 16, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Tusitumie muda huu mchache tuliopewa na Mungu duniani kufanya yasiyompendeza, bali tafuta kuyafanya mapenzi ya Mungu kila muda. Pangilia muda wako na tumia muda huu kuyaandaa maisha yako ya milele. Baada ya muda huu hatutapata muda mwingine. Kimsingi tunaelewa fika kwamba ule muda ambao unapewa na Mungu, huo muda hauwezi ukajirudia, na ikipita dakika moja haiwezi kujirudia tena. Na kimsingi kila unapoenda muda na siku kupita na miaka kupita, ndivyo unapokaribia kurudi katika mavumbi. Maana hata hivyo tumeandikiwa katika kurudi katika mavumbi. Lakini jambo la pili, uwakili wa miili yetu. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu anaagiza tuitoe miili yetu iwe dhabihu na kuifanya ibada. Tunapaswa kumpenda Mungu na kupitia miili yetu. Warumi 12 mstari wa kwanza. Miili yetu ni mahekalu ya Roho Mtakatifu katika kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 16. Au hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Roho Mtakatifu na kuwa Roho anakaa ndani yenu? Kuishi maisha matakatifu na kujitenga na dunia na kukaribia Mungu. Hatupaswi kuitumia miili yetu kwa dhambi na uovu. Pia Mungu anatamani uitunze miili au tuitunze miili yetu au utunze mwili wako na afya zetu ziwe imara. Kula vizuri, pumzika vizuri, fanya mazoezi. Tuishi kwa ajili ya Mungu tu. Nakumbuka hili. Jambo la muhimu katika mwili wako ni kumwabudu Mungu peke yake. Lakini jambo la pili ni kumtii, na jambo la tatu ni kuwa hai katika Bwana, na kitu kingine na kufa kwa habari ya dhambi katika maisha yako. Jambo la tatu la kujifunza, uwakili. Jambo lingine la tatu la aina ya uwakili, uwakili wa mali zetu.
Katika kitabu kile cha Kutoka 19 mstari wa 5, maana dunia yote ni mali yangu. Tukumbuke kwamba ndiye anayetupa mali na vitu vyote tulivyo navyo, tunapaswa kuvitumia kueneza ufalme wake. Na kimsingi sikiliza hili mpendo, kwamba mali ambazo amekupatia yeye Mungu unapaswa kuitumia kwa ajili ya kueneza au kutengeneza na kuwaleta watu wengine kwa Bwana au kueneza habari za ufalme wake. Lakini pia hizo mali ametupatia ili tuweze kuzitumia katika mambo yetu. Na katika mambo yetu hatupaswi kutumia mali ambayo sio ya kwetu. Na hizi mali ambazo Mungu ametupatia tunapaswa kuzitumia ili tuweze kuwafanya watu wengine wamuone Bwana, na sio kufanya hizi mali ambazo tupatia ili ziweze kuwafanya watu wengine waende mbali na Kristo. Na hilo ndio kosa kubwa ambalo tunalitenda kila siku. Katika kitabu kile cha Ayubu 41 na ule mstari wa 11, ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu. Mungu anaagiza tutumie mali tulizopewa kwa ajili ya utukufu wake. Mfano nyumba, gari, ardhi, vyote ni mali ya Mungu. Hata masomo ulio nayo, hata huko shule unakosoma, hata huko ambako unakofanya katika migodi, hata huko unakofanya katika mambo yote, kila kitu ambacho unakifanya au kazi, vyote ni mali ya Bwana. Namba 4, uwakili wa karama, vipawa, taaluma na huduma. Mfano uimbaji, karama ya rohoni, udaktari, ualimu, kompyuta, ufundi, umeme na kila kazi yote unayofanya. Vyote hivyo Mungu amekupa kwa ajili ya kutumika kujenga ufalme wake. Unavitawala, amekupa uvitawale ili kwamba ujenge ufalme wake, katika kile kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 11 hadi 16. Lakini jambo la tano, uwakili wa fedha zetu na utajiri. Mungu ametupa fedha kwa ajili ya utukufu wake na kueneza kazi yake. Kurudi kusudi la Mungu kuhusu fedha ni kuwabariki watoto wake, kutuwezesha kuishi maisha yenye baraka kwa kujifunza kutoa na kupokea. Na kwa nini tutoe fedha zetu? Biblia Takatifu inatufundisha utoaji. Na Malaki 3 mstari wa 12 anasema ni agizo la Yesu katika kitabu kile cha Luka na 6 mstari wa 8. Ili ni agizo la Yesu kuzitumia fedha zetu. Tunaonesha upendo wetu kwa Mungu katika kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 4. Tunaweka hazina kwa Mungu, ni heri kutoa kuliko kupokea, katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume 20 mstari wa 31. Kristo mwenyewe alijitoa kama sadaka kwa ajili yetu, kwa ajili ya kueneza ufalme wa Mungu na kazi ya Mungu duniani. Tunapaswa kumtolea Mungu kwa hiari, furaha, utiifu, uhuru, uwiano, ukarimu wa dhabihu ambazo kimsingi anatamani tuzifanye. Tukumbuke kumtolea Mungu zaka, fungu la 10, Mwanzo 14 mstari wa 18 hadi 20. Sadaka inaonesha kwamba Mungu ndiye anayemiliki. Sikiliza. For Principles of Steward, katika kanuni fulani za uwakili, kanuni fulani za uwakili. Sikiliza hii. The fundamentals principle of all people stated that we own nothing, God own everything, we are simply managers. The principle of ownership, yani umiliki, Genesis katika kile kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa kwanza kinaonesha umiliki, yani kwamba kinamuonesha Mungu ndiye mmiliki wa kila kitu. Zaburi 24 pia inaonesha kwamba Mungu ndio mmiliki na mwanzilishi. God is create everything, the only owner everything. Sikiliza, the principles of responsibilities, yani uwajibikaji wa Mungu na haki ya umiliki. Hivyo vyote vinamuonesha Mungu kwamba ni mwajibikaji na mmiliki wa kila kitu. Kwa hiyo sisi ametupatia kuwa mawakili au wamiliki, tumekuwa mawakili tu kwa ajili ya mambo yake. Mawakili wanawajibika. Mungu ametuita kusimamia mali yake. Tunapaswa kuwajibika vizuri. Sikiliza hii.
The principle of accountability, yani kutoa hesabu. Kuna wakati tutatoa hesabu katika hili. Warumi 14 mstari wa 12. Basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Tutatoa hesabu ya vile tulivyokabidhiwa, na ikiwa ni hivi: time, money, ability, information, wisdom, authority, talents, work, education, relationship, resource and opportunity. Yani kwa maana nyingine, muda, pesa na uwezo, lakini na taarifa mbalimbali, na pia vile vile habari ya fedha na pamoja na karama ambazo ametupatia, lakini kazi, elimu na mahusiano yetu ambayo tumepewa, mahusiano mbalimbali ya kiundugu, mahusiano ya ndoa na kila chanzo ambacho ametupatia kwa ajili ya manufaa, vyote atahitaji hesabu. The principle of lordship, yani katika habari ya malipo, Mathayo mstari 24, Mathayo 25 mstari wa 21, Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, uliyekuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Katika Wakolosai 3 mstari wa 23 na 24. Muhimu sana. There is no greater choice offered to us that surrender to the one of created as the known better au better that we know all savers. Swali la kumbukumbu au la kukumbuka ni ile katika haya. Luka 14 mstari wa 8, walakini atakapokuja mwana wa Adam, je, ataiona imani yako au imani ulio nayo duniani, imani ambayo alikuachia, je, ataiona? Hilo ndio swala la kujiuliza. Je, bado mpaka sasa hivi wewe una utoto wa kiroho wa kuacha kumrudishia huyu mmiliki wa vitu alivyokupatia, alafu bado unaendelea kumkopa? Je, una uwezo wa kumkopa Mungu? Hilo nalo ni swali la kujiuliza.